Uhali gani mtazamaji wa JM News TV? Mimi ni Shisko JR Kisarawe Finest Master. Baada ya kusema kwamba Mwalimu Pedro Goncalves atoshi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, Abdul Halim Moallin leo amekutana na chuma cha Mjerumani kutokea pale Dodoma. Mwalimu Muro, habari yako?
Estoy bien.
Estoy?
Waspanyola wanasema estoy bien.
Manake nini? Mimi sijui bwana.
Niko salama.
Na mimi naitikiaje sasa?
Yaani wewe ungeniuliza como estás, ndio hiyo habari yako.
Como estás?
Ndio hiyo habari yako.
Ah.
Tikia estoy bien, muy gracias.
Siku moja moja nitachukua kozi bwana.
Usijali.
Bwana Moallin, kubwa zaidi mechi ya pili ya NBC akikiongoza kikosi cha Dar es Salaam Young Africa kama kocha mkuu.
Naam. Naam. Naam.
Mfupa leo umemshindwa. Dodoma Jiji akimkazia Simba, lakini leo amemweza Yanga tena kwa kocha ambao wao wenyewe wanaamini huyu ndio mtu sahihi kwa wakati huu, kwa sababu alivyokuwepo Pedro Goncalves ni kama Dar es Salaam Young Africa hawakuwa na imani naye, japo hakupoteza mchezo wote. Mchezo wa pili wa Moallin unamshindwa pale katika uwanja wa Airtel Singida. Unahisi mwalimu Moallin ni sehemu gani zaidi ambao alikamatwa na wapinzani wake, japokuwa kwa kiasi kikubwa ni kama aliukamata mchezo, lakini wapinzani wamefanikiwa kuondoka na matokeo. Kipi zaidi ambacho Moallin alikishindwa kumalizia dakika 90 na kuondoka na alama tatu pale Airtel Singida?
Yes, Shisko JR, Kisarawe Finest. Ya, ni kweli nafikiri Moallin leo ndo alikuwa anakwenda kwenye game yake ya pili kama in charge, kama kocha mkuu kwa maana ya kusimamia kila kinachoendelea kwenye operations za benchi la ufundi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Japo tutakubaliana kwamba tayari alishakuwepo kwenye timu.
Ndio.
Achana na zile nyakati za kina Miloud Hamdi, achana na nyakati ambazo alikuwa chini ya Pedro Gonçalves, lakini tunapozungumza kwa maana ya yeye sasa kudaiwa ripoti ya mchezo, kwa sababu unajua timu ikishinda, ikisare ama ikifungwa, kocha mkuu Pedro Gonçalves yeye ndo alikuwa anakwenda kupeleka ripoti, ndo anaitwa kwenye kikao cha bodi, ndo ataitwa kwenye secretariat, bwana, hem tueleze bana, ulichoomba tulikupatia, muda wa kuipeleka kikosi kiwanjani tulitimiza, usafiri ulikuwa kwa wakati, vijana walikula kwa wakati, posho zao wamepata, hem tuambie bwana, nini kimekusibu?
Ndio. Ndio. Ilikuwaje?
Ni wapinzani wako bora ama wewe kuna eneo ukijitazama kwenye kioo unaona haukutosha? Lakini leo hii sasa yeye ndo anakwenda kuwa face ya kina Engineer Hersi, yeye ndo anaenda kuwa face ya kina Arafat, yeye ndo anakwenda kuiface ile kamati tendaji kwamba hem tupe ripoti ya mechi ya leo, what went wrong na kadhalika.
Arafat Haji. Management nzima.
Kwa hiyo mechi yake ya pili, mechi ya kwanza unakumbuka ametoka kuwafunga Coastal mabao 3-0, kikosi kikionekana kikiwa kwenye fomu ya hali ya juu.
Ndio.
Allan Okello akiendelea kuthibitisha namba zake, lakini moja kati ya kazi ngumu sana, na hata wakati nakwenda kuisomea
Ndio.
nilishawahi kusikia, nilishawahi kuambiwa na nikasisitizwa, hii ni miongoni mwa kazi ngumu kupita kiasi, kwa sababu unaiandaa wewe lakini huendi kuipresent wewe.
Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri.
Nakupata vizuri Mwalimu Muro.
Yaani fundi gereji akitengeneza gari akaliripea likawa sawa, yeye mwenyewe anaingia barabarani kulitest.
Ana test.
Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Sio kama unanifahamu vizuri.
Nakupata Mwalimu Muro.
Mpishi mzuri akiandaa chakula chake anaruhusiwa kukitesti.
Na kakionja.
Aya bwana, kiko sawa. Lakini ukocha wa mpira, hata ualimu wa shule, wewe unapika kitu lakini kuna binadamu mwingine mwenye akili yake ndo anaenda kupeleka kile ulichokipika.
Ndio.
Hiyo ndo kazi ngumu ya ukocha. Hapa ndipo makocha inakuwa rahisi kutimuliwa, lakini ukiangalia execution of plan, utekelezaji na kutimiza ule mpango huwa unatimizwa na watu wengine.
Mipango. Ndio.
Hivi Cisco, nikikwambia leo Yanga akatengeneza nafasi 14 including corner 7 umo umo, attempt 7 on target, attempt 7 off target, alafu tukarudi tukasema hivi Moallin leo alifeli wapi?
Ndio. Ndio.
Alafu mimi nikakwambia nakuletea Dube huyo hapo, kakosa chances 5 za wazi clear, yeye na golikipa Daniel Mgore ama yeye dhidi ya lango, alafu nakuletea Moallin, alafu nakwambia mtu ambie Moallin pale alikuwa anafanya nini?
Ndio. Ndio. Hakuna.
Unaelewa?
Nakupata.
Maxi chances zilitengenezwa first half. Sawa? Yeye Mudathiri alikuwa anagusa tu kwa kisigino, huyo Maxi ana press, anabutua.
Ndio. Pap. Ndio.
Anaseti kabutua.
Unamchukua Moalin unasema tunamweka pale. Ni kwa sababu ukishaitwa coach, wewe ni baba kwenye timu.
Ndio. Ndio.
Wewe ni nani?
Baba.
Ni baba. Sawa? Waitaliano wana msemo wao, wanasema entrenadore es el padre, kwamba kocha ni baba.
Ente. Ndio.
Entrenadore ni kocha, el padre ni baba. Na ndio maana kupitia chuo kikuu cha football cha Italia ambacho wanakiamini, yani tunaweza kusema ndio chuo bora cha soka kinachowapika makocha ya Kiitaliano, kinaitwa Coverciano.
El padre. Pale Italia.
Kiko katika jiji la Florence inapotoka timu ya Fiorentina. Wao wanasema kocha haandaliwi kwenda kutengeneza mbinu tu na tactics sijui na ufundi. Muandae kwanza kocha awe baba.
Ndio.
Kwenye pressure baba anaweza kuambia tu vijana wangu wala msipige kelele.
Ndio.
Fungeni tu mlango tulale. Yaani baba ndo kiumbe pekee ambaye anaweza akafyonza hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye mwalimu anakuja pale kuhukumiwa kwa sababu ndio baba wa matukio yote.
Ndio.
Sawa, alikosa chances kipindi cha kwanza.
Ndio.
Kama baba ulifanya nini kwenye dressing room?
Baada kukosa na kupata.
Unanielewa? Sawa, timu ili concede. Mwamnyeto alifanya kosa la kwanza.
Ndio.
Saikolojia yake uliiwekaje? Kwa nini second half kaenda karudia mistake?
Ndio.
Kampoteza golikipa Masaranga. Kwa hiyo inakuja wakati mwingine kwa sababu wewe una mandate, una mamlaka ya kuweza kucontrol psychology za wachezaji, kucontrol mistakes zisijirudie, kucontrol mchezo kwa ujumla, unaamua nini kwenye matukio.
Ndio.
Kwa mfano, hapo kwenye kucontrol hali ya mchezo, kocha aliyepita Pedro Gonçalves, kuna wakati alikuwa anasemekana timu yake inashindwa kutoa vitu viwili kwa wakati mmoja, inapata matokeo lakini football yake haikuwa inavutia machoni, lakini pointi tatu zinapatikana.
Ndio.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kufanya game control kuelekea mwisho wa mchezo.
Ndio.
Anakupa game mbaya. Ashai kufanya sabu za kuwatoa strikers afa anajaza maviungo. Ni kwenda kuzilinda pointi tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kocha mkuu unaweza kushaa Moalin ukaulizwa, wewe njia yako ya kucontrol pressure baada ya kuona mmekisha concede bao, he, mbona hii 2-1, ulikuwa unawezaje kuhandle timu iendelee kupata pointi tatu, likapatikana bao la pili, ulikuwa unaendelea unafanyaje kucontrol at least ipatikane hata pointi moja, muongeze gap wewe na Simba kutoka pointi 5 kuwa 6, mpaka lafungwa bao la tatu.
Ndio. Ndio. Patikane sare.
Ndo hapo naposema makocha wanapishana kwenye game management. Kuna makocha wazuri sana, anavyoanza anatunza sana nishati yake, anavomaliza vipande vya mwisho vya mchezo anafungua sana timu yake.
Ndio.
Kuna makocha anaanza kwa kasi aishinde mechi mapema, second half ana low down, anaendelea ku defend ushindi wake.
Ndio.
Kuna makocha wanalazimika kwa sababu ya ukubwa wa timu na resources alizokuwa nazo, ana wachezaji bora ndani ya timu, anaamua game vipindi vyote viwili nitadominate kwa sababu nina watu wa design hiyo.
Ndio.
Lakini ni muda mfupi sana ama ni mapema sana kuweza kuzungumza failure ya Moalin kwa sababu tu amepoteza na Dodoma Jiji, zaidi ya kwenda kumpongeza mpinzani wake Amani Josia ambaye inawezekana kuna baadhi ya vitu amevifanya leo kwa utimamu.
Ndio.
Sababu Dodoma Jiji imagine amefanya majaribio haya Majaribio manne, bao 3 baba.
Manne.
75% ya conversion. Kwa sababu bao la kujifunga huwa halihesabiki kama on target.
Ndio.
Nikupe tu hiyo elimu. Mpinzani akijifunga, hata kama umefunga bao 5, ikiwa moja ilikuwa la kujifunga, shot on target zitasoma 4 ambazo mlishuti wenyewe straight.
Ndio. Nyinyi kama nyinyi.
Lakini William Edgar kati ana cross mpira ndani, ameusquare ule mpira, Mwamnyeto amejifunga. Kwa hiyo inakuwa own goal. Own goal huwa inaenda ku cancel statistic ya on target. Kwa hiyo utaona majaribio mawili ambao wali attempt yote yamekuwa bao.
Ndio.
Jaribio la David Mwanakibuta, kiungo uraia wa DRC, lakini jaribio la Waziri Junior Shentembo, nyota wa zamani wa Young Africans, KMC na Mbao.
Ndio. Waziri Junior. Ndio.
Utaona hayo ni on target. Kwa hiyo imagine on target mbili zimezaa bao mbili. Attempt ya cross imezaa bao.
Ndio.
Kuna wakati una tupa taulo ulingoni kama timu ya bondia, unasema hapa jamaa walikuwa na ufanisi. Lakini kwa Moalin anaweza kuwa mengi ameyafanya. Hakuna, huwezi ukamlaumu kwa sababu zilikuwaje.
Ndio.
Kwa nini kipindi cha kwanza ilikuwa A B C D? Kwa nini usimtoe Mwamnyeto, labda mechi tayari ilishamkataa uingize Asinki? Unajiuliza, ingekuwa Yanga ameshinda huo mchezo, Hizo sabu mabadiliko yasingekuwa topic.
Ndio.
Kwa topic inakuja tu namna gani ambavyo alipaswa kuimanage mechi, kusoma alama za nyakati.
Ndio.
Lakini topic kubwa zaidi kwangu mimi ni namna gani Amani Josia kaweza kwenda toe to toe na kuona at least anaweza akawa na vijana ambao at least wanaweza wakacontrol kila nafasi wanaoipata wakascore.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kwangu mimi naigeuza topic ya msingi zaidi kuliko Moalin kwenye mechi ya pili kama in charge, kwa sababu Moalin tayari ameshakuwepo kwenye Yanga ambayo akiwa kwenye sehemu ya benchi la ufundi imewahi kukosa matokeo mazuri.
Ndio. Ndio.
Alikuwa kwenye benchi la ufundi Yanga ikitoka sare ya 2-2 na Simba ikitanguliwa dakika 9.
Ndio.
Alikuwa kwenye benchi Yanga ikipoteza kwenye mchezo wa fainali ya Muungano kwenye dakika 120.
Muungano. Ndio.
Alikuwepo Young Africans wakati wa mchezo wa TRA. Ukizungumza kwa maana, of course baada ya TRA ndo aliingia.
Ndio.
Ukizungumza kwa maana ya impact yake kama kocha mkuu na maamuzi magumu kwenye kiwanja, mimi nitakurudisha, nitakwambia kabla ya kumlaumu Moalin, katika chances 14 Yanga walizozipata leo wameconvert nafasi mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
2 juu ya 14 ukirahisisha kwa watu wa mahesabu unapata 1 juu ya 7. Kwa katika kila chansi 7 wao wameconvert moja.
Ndio.
Chansi 6 zilikuwa zinapotelea wapi?
Ndio.
Hapa ndipo ambapo mara nyingi kazi ya ukocha inakuwa ngumu.
Ndio.
Lakini pressure anaanza kuipata kwa sababu amewahi kupata pressure ya kawaida akiwa kocha wa Azam FC.
Ndio.
Amewahi kupata pressure ya kawaida akiwa kocha wa KMC. Lakini hii ndiyo pressure ambayo wakati mwingine makocha wanahitaji kuipata ili wakomae kwenye engo ya football.
Ndio.
Lakini kesi ya muhimu zaidi hapa Bwana Shisko ni kwamba hata haya makosa ambayo leo yamefanyika, Mwamnyeto amefanya kosa, limezaa bao.
Ndio.
Kuna miscommunication ilitokea kati ya Mwamnyeto na goalkeeper Masalanga.
Masalanga.
Diarra alishatoka kwenye mchezo tangu alivyoconcede bao moja, au sio?
Ndio.
Lakini tunarudi tunasema football kwa sababu ni mchezo wa makosa, usitegemee haya makosa leo ndo mwisho kwamba ndo kihama cha makosa. Kwenye football bado makosa yataendelea kufanyika. Tunachorudi tunajiuliza, una bounce back vipi? Unarejea vipi mchezoni baada ya kuwa umeshakutana na reaction mbaya ya kupoteza maybe kutokana na kosa.
Ndio.
Lakini namba mbili, yote hayo si kubounce back na kadhalika. Kama una score nafasi zako, hata kama utaconcede bao 3, mechi basi ingeisha 5-3, tungeona mechi imeisha 6-3, ingeisha 4-3 kwa sababu ya chances ambazo unazipoteza.
Ndio. Ndio. Wametengeneza.
Kwa hiyo natamani sana dunia iende mbali kuziangalia chances zinazopotea zaidi ya chances ambazo zinakuwa fired kwenu mnapopoteza mechi.
Ndio.
Ndio maana mpaka leo kwa wenzetu waliopiga hatua wanafahamu hicho kitu. France dhidi ya Argentina 2022 finali.
Ndio.
Mbappe ameshafunga bao 3. Kasha cancel mabao ya Messi, sijui Julian Alvarez na kadhalika. Chance ilipatikana ya mwisho Randal Kolo Muani dhidi ya goalkeeper Martinez.
Ndio. Kolo Muani. Ndio.
Ndio maana ukizungumza ile game France walipoteza kwenye matuta na kadhalika, bado watu watarudi nyuma watasema kuna chance ilipatikana ambayo ni ya dhahabu, why haikuwa converted?
Alikuwa anabadilisha kila kitu.
Why haikuwa converted? Kwa hiyo inatokea kwenye football na ni kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo as much as wewe hautumii chances, wenzako akiutilize, kocha tutarudi kumnyoshea tu kidole, bwana ilikuwa hivi, lakini kuna chances unamweka Moalin, unasema ah brother, kwenye hizi clip za Dube chance karibia 5, sawa Dube tunamheshimu striker mzuri, mabao 10, lakini zile chance ungetumia vizuri, kwanza kufunga mabao kadri unavyoweza, yanamnyong'onyesha mpinzani wako.
Ndio. Ndio.
Huenda hata hiyo nguvu ya kutafuta hayo matatu ingekuwa haipo, kwa sababu tayari wangekuwa wanawaza kupunguza aibu, tunasema damage control, kucontrol, kudhibiti madhara yasiwe makubwa.
Ndio.
Lakini kadri ambavyo wewe unapata chance hauconvert, ndivyo mara nyingi kwenye saikolojia ya football mpinzani anavyorejea mchezoni akiwa na confidence.
Ndio.
Kwa hiyo Moli ni mchezo wawili binafsi, huwa naamini evaluation, tathmini kwa kocha kwa michezo miwili haitoshi sana.
Ndio.
At least kuanzia michezo 5 10, hapo tena utafanya short term evaluation, tathmini ya muda mfupi.
Ndio.
Akicheza michezo at least 20, utafanya ile middle term evaluation ama mid term evaluation, tathmini ya muda wa kati.
Yeah.
Lakini ikitokea akacheza msimu mzima, hiyo ni tathmini ya muda mrefu, long term evaluation.
Ndio.
Kwa hiyo Mimi binafsi kwa Moalin, hata kwenye namba ya mechi ambazo anasimama kama kocha mkuu hazijatosha. Maybe tuone games zinazofuata, lakini kuna kombe la CRDB ambao Jumamosi Yanga wanakwenda kwenye sehemu ambapo pamekuwa pagumu.
Ndio.
Amekwenda mara tatu hajapata matokeo, kwa maana ya mara mbili dhidi ya JKT sare ya 0-0 kwenye ligi, dhidi ya Simba Sports 2-2.
Ndio.
Kwa hiyo kama Yanga watataka kutafuta saikolojia nzuri ya kocha na wachezaji, sidhani kama ni wakati mwafaka wa kumtia pressure Moalin, wa kumtia pressure kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, wa kumtia pressure Masalanga, kwa sababu ikitokea labda Diarra ripoti ya madaktari hawezi kuendelea na mechi, Yanga watakwenda bila kipa, si watatafuta kwenye makabrasha yao aende Masalanga ama Msheri, sawa.
Ndio, wataenda. Kuna Masalanga, Msheri hapa. Ndio.
Ikitokea mwalimu hataki kumtumia Sinki kwenye mchezo na Dickson Job yuko kliniki mpaka sasa hivi, Mwamnyeto hatacheza, you understand?
Mwamnyeto. Atacheza. Nakupata.
Kwa hiyo si wakati mzuri sana kwa Young Africans kuwa na saikolojia ya kuwa attack hawa wachezaji. Kitaalamu wanaweza wakahandle hiyo pressure, lakini kishabiki unajua inaumiza, unatamani utoe ile nyongo yako ili kuondoa pressure na magonjwa yanayoambatana na shinikizo la damu, ili tu unajua ukisha provoke unaamini sumu umezitoa.
Ndio. Umezitoa.
Lakini kwa maana tukirudi sasa kwenye engo ya kitaalamu kwangu mimi Moalin bado ana kazi ya kufanya, lakini kazi kubwa anayotakiwa kufanya ni kurudisha ile imani ya Yanga, sababu ni kwa mara ya kwanza unbeaten imevunjwa mbele yake.
Ndio.
Unbeaten iliyopita ilivunjwa kwa kocha Gamondi, au sio?
Kocha Gamondi. Ndio, ndio.
Wamepita makocha kama wanne hapo, Miloud Hamdi, Sead Ramovic, Patrick Mabedi kama caretaker, Romain Folz, Pedro Gonçalves.
Ndio. Roman Folz.
Makocha watano wamepita unbeaten ikiwepo.
Ndio.
Yeye imemkuta. Lakini Yanga mara ya mwisho kuruhusu mabao matatu kwenye mechi, mashindano yote, CAF Champions League, Muungano, Mapinduzi, CRDB, Ligi Kuu, ilikuwa dhidi ya hawa hao Tabora United ambao ndo walifunga Yanga mara ya mwisho, ambao sasa hivi wanaitwa TRA, Novemba 7, 2024.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kutokea hapo Yanga hajawahi kuruhusu mabao matatu hata kwenye Champions League. Kwa sababu mara ya mwisho Champions League kuruhusu mabao matatu ilikuwa ni 2023 dhidi ya Shabab Riyadh Belouizdad ugenini, kama unakumbuka.
Ndio. Ndio. Nakumbuka vizuri.
Abrahmani Meziane, Bentahar, akina Abdurrauf Bengit walifunga mabao hayo.
Meziane. Ndio.
Lakini kutokea hapo Yanga hawajawahi kuruhusu bao tatu, iwe kimataifa dhidi ya Ahali, dhidi sijui ya Belouizdad, dhidi sijui ya MC Alger, hawajawahi kuruhusu bao tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kutokea Novemba 7, 2024 mpaka Mei 13, 2026 ni wastani wa mwaka, miezi 6 na siku 6 ndo Yanga anaruhusu tena mabao matatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anarudi kwenye ubao wa kuchorea ile drawing board kuona namna gani anarejesha sasa ile winning ways za team pamoja na kuhimili kucheza at least ukiruhusu bao nyingi ni bao mbili.
Ndio. Mimi Mwalimu Muro, kabla sijakuacha na watazamaji wa JM News TV wanapenda iko ambacho umekieleza, lakini nataka nijue mambo mawili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwanza, kutokana na mistake ambazo zimejionyesha katika mchezo wa leo kutoka kwa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, tuseme Moalin ana pengo kubwa la kumkosa Dickson Job katika safu yake ya ulinzi.
Nafikiri Mwamnyeto ukiangalia kosa kubwa katika mechi 10, 15 unaweza ukasema labda ni leo, ambapo ni kosa la kimchezo.
Ndio.
Kama umecheza football utakuwa unafahamu inatokea.
Ndio.
Nataka kuokoa, kuosha mpira, nimeruka vibaya, umenigonga.
Ndio.
Kina Ramos wanajifunga, akina Thiago Silva wanajifunga.
Ndio.
Ni normal kwenye football kama utaiangalia kwenye engo ya football na unataka uenjoy football.
Ya kiufundi zaidi.
Lakini yeye ni kapteni.
Ndio.
Hesabu namba ngapi, how many times ameinua makwapa kama kapteni?
Ligi kuu mara 4.
Unanielewa vizuri? CRDB mara 4 na kadhalika na mechi kibao.
Mara 4.
Kama amefanya 99 yaliyokuwa bora, hilo la 100 mnaweza mkalimeza kutunza saikolojia yake. Kitu kizuri kuhusu Young Africans, hii sina shida nayo kuhusu Young Africans.
Ndio.
Wana uwezo mzuri sana wa kuwarudisha wachezaji wao mchezoni.
Ndio.
Hata kama mashabiki watakuwa frustrated, huwa wana kampeni zao za kuwafanya. Dube aliwahi kwenda kwenye rani ya mechi 9 hajafunga bao.
Warejee. Ndio.
Sidramovic amekabidhiwa timu tu, Dube akafunga hat-trick dhidi ya Mashujaa msimu uliopita.
Ndakum.
Lakini nyuma kulikuwa kuna kampeni, mechi anatoka Dube hajafunga, wanamuimba.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Allan Okello huyu alianza kuingia kwenye mjadala, ametoka Vipers, national team ya Uganda, yuko bora, wakamuimba, saikolojia ikarudi.
Ndio.
Akina Mudathiri, Kina Yao, akina Diarra aliwahi kufungwa goli la kideo kabisa na Selebwenzi mechi dhidi ya Ken Gold.
Ndio. Ndio. Nalikumbuka. Nakumbuka.
Lakini lile bao ingetokea inafungwa timu ambayo inapenda kuwapa pressure wachezaji wake, ingewezekana watu wakaanza kumtafutia golikipa mwingine. Lakini Young Africans waliona ni sehemu ya football. Hiyo idara yao ya habari, management yao, viongozi wao wamefanikiwa.
Ndio.
Inawezekana bado ukamuona Mwamnyeto akacheza mechi ya CRDB kesho kutwa na za ligi, si kwa sababu Jobu hayupo, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshawahi kufanya mengi bora kuliko hili moja.
Ndio. Ndio. Mwalimu Muro, hapo hapo la mwisho tukimalizia nalo, kwa upande wako kiufundi zaidi, goli la pili ni offside sio offside?
Lile la Allan Okello kwa msaada wa video na kurejea clip ilikuwa ni clear offside.
La Allan Okello. Ndio. Clear offside.
Max Nzengeli wakati ana urelease ule mpira kwenye mguu wake kwenda kwa Allan Okello, Allan Okello anaonekana alikuwa mbele zaidi ya mlinzi wa pili kutoka mwisho wa Dodoma Jiji, kama sheria namba 11 ya IFAB ya sheria 17 za mpira inavyozungumza, kwa mbele zaidi ya mpira na zaidi ya mlinzi wa pili kutoka mwisho.
Ndio.
Inaonekana hivyo kwenye engo tofauti tofauti, lakini unajiuliza assistant referee, mwamuzi msaidizi, of course kuna engo ambayo unasema okay, huyu maybe alikuwa anataka kuangalia mtu wa mwisho wa Dodoma ni yupi wakati afanye maamuzi, lakini ilikuwa ni clear offside.
Ndio. Waamuzi wetu wanakosea wapi sasa? Kwa sababu mimi ile mechi nimeiangalia, mwamuzi wa pembeni Razmeni alikuwa anakimbia sawa na Allan Okello. Shida ni nini mpaka wakati mwingine wanashindwa kuamua matukio kwa usahihi?
Kukimbia sawa na Allan Okello sio kigezo. Mwamuzi msaidizi katika kuitafuta offside huwa hataki kukimbia na mshambuliaji anayeshambulia hilo goli ambao ni upande alipo yeye.
Ndio.
Anatakiwa kukimbia usawa wa mlinzi wa pili kutoka mwisho.
Ndio.
Hiyo ni elimu ambayo nakupa nyingine na watazamaji faida yao, kwamba ili mwamuzi wa msaidizi akamate offside, hamuangalii aliyezidi.
Ndio.
Yeye anatakiwa kuwa kwenye laini moja na mlinzi wa pili kutoka mwisho wa timu inayoshambuliwa.
Ndio.
Maana mwamuzi anakuwa na mlinzi wa pili kutoka mwisho baada ya golikipa. Huyu hapa ndo waga line yake hiyo. Ukiacha yale matukio mengine kuprove kwamba hii ni corner, kuprove kwamba hapa kuna foul imefanyika anachezesha kibendera, kuprove kwamba offside nimeionea mbali atanyosha juu, offside nimeonea kati atanyosha hapa, offside nimeonea karibu na mimi atanyosha hapa miguuni, kuashiria goal kick na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mara nyingi line yake ya kukimbia ni ya mlinzi wa pili kutoka mwisho. Ndio maana wenzetu Europe pamoja na elimu kubwa waliokuwa nayo bado wana VAR, wana goal line technology. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo ni mambo ambayo tunasema yako zaidi ya teknolojia.
Mi Mwalimu Muro ni kushukuru sana, japokuwa leo kupoteza kwa Dar es Salaam Young Africa na Mwalimu Moallin baadhi ya mambo kushindwa kuyaamua kwa mapema kumefanya tusimgusie kijana kutokea Uganda Allan Okello.
Yeah.
Nikuombe tu Mwalimu Muro uage watazamaji wa JM News TV.
Asante sana. JM News TV wanangu sana, hatuna bla bla, sisi hapa tunapiga fact tu. Nafikiri tutakuwa tuna vipindi vingi vingi sana, lakini unaendelea kuenjoy. Subscribers wanazidi kwenda, na katika ile kampeni yetu ya kufikisha subscribers 20,000, wanangu msituache. Subscribe, like, comment, ukiweza share na maswaiba zako ili wawe maswaiba zetu, tuwafanye kuwa marafiki zetu na sisi watufanye kuwa ndugu zao. Bienvenidos wa Spanyola wanasema, wakimaanisha karibu sana JM News TV. Ciao.